Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Mtazamaji wa Drama TZ bwana, hapa leo tunapiga story na Kinasa Msukuma. Bwana, mmoja kati ya watu ambao ni masponsa wakubwa sana wa wasanii wengi sana hapa Bongo.
Naona unyama bro.
Mambo ni mazuri, Mungu anabariki, tunafanya kazi, kazi zinaenda, namshukuru Mungu kabisa.
Sawa sawa. Hongera sana bwana Kinasa, unazidi kushaini, suti moja kali sana. Tuambie imekosti shilingi ngapi?
Unajua mimi sio labda msanii, sio mwigizaji, kwa hiyo mambo ya kosti siwezi kuanza kuyaongelea sana, lakini labda kama mkitaka labda nimwite meneja wangu Bwana Hamisi Mbaba, anaweza akatoa kosti, lakini unajua hivi vitu sisi ni vitu vya kawaida sana kwetu.
Sasa mzee unatupia siku hizi mzee.
Pesa inaongea.
Kinasa bwana.
Ya, pesa inaongea. Hivyo Mungu anabariki. Lakini tuendelea kupambana, sisi ni vijana kama unavyojua vijana lazima tusipotiane, tunazidi kuwa inspire vijana wenzetu waendelee kutafuta hela, waendelee kupambana. Kikubwa ni kutokukata tamaa. Mambo yote yanawezekana. Siwezi kujisifia sana, lakini ninachojua kwamba napambana na ndio maana na matunda nayaona na matunda watu wanayaona. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe lazima apambane. Ya, ndio maana unaona lazima hasa mwisho wa siku maisha ni haya haya. Sasa ukisema kwamba unaingiza kipato alafu usijipende utakuwa unajionea. Lazima upe moyo, upe mwili nafasi ya kuenjoy, lazima umwagilie moyo, umwagilie mwili. Ya, maisha yanaendelea kwa sababu mwisho wa siku tuna dunia tunaiacha, tunaondoka. Kwa lazima duniani pia tunavyoishi lazima tuishi. So kuna watu wanaishi, kuna watu wanaishia. Sasa hutaki kuwa miongoni mwa watu wanaoishia. Inabidi miongoni mwa watu wanaoishi, inabidi tuishi. Sasa kwenye kuishi ndo kama hivyo, unavaa vizuri, unaishi sehemu nzuri, unatembelea gari nzuri, gari zinakuwa ni nyingi, unakuwa na uchaguzi mwingi wa gari. Yeah.
Sasa bwana Kinasa, bwana huwa nakuona muda mwingi sana upo karibu na Diamond Platinumz, nilikuona ukiwa naye Mwanza kule kwenye ile show yake ile. Tuambie ukaribu wako na Diamond Platinumz ulianzia wapi mpaka Kinasa Msukuma kasogea pale?
Kwanza Kinasa Msukuma ni brand, lakini mimi ni mtu ambaye napenda music na bila kupepesa macho. Simaanishi kwamba labda muziki ya watu wengine sikiliza, hapana, nasikiliza. Lakini msanii ambaye anafanya vizuri na ambaye ndo anawakilisha nchi ni msanii ni mmoja tu. Kwa mimi kama kijana lazima sehemu ambayo mtu anafanya vizuri lazima nimsupport, kwamba huyu ni kijana anayepambana anafanya vizuri, lazima tumsupport. Sasa haiwezekani eti Diamond Platinumz ndo anafanya vizuri afu mwisho wa siku nianze kuleta unafiki, hapana. Mimi mambo yangu waga yamenyoka sana. Anafanya vizuri Diamond Platinumz sasa hivi worldwide ndo anayewakilisha Tanzania na East Africa. Sasa mimi huwezi kuniambia sasa mimi mwenyewe ni mtu ambaye nategemea au kwa sasa hivi inawezekana nikawa ni mfanyabiashara ambaye pia nafanya vizuri sana. Sasa haiwezekani tena mimi sasa hivi niungane na wasanii ambao wanafanya vibaya, hapana. Kwa niko karibu pale kwa sababu pia ni mtu ambaye napenda music, napenda entertainment. Kwa hiyo mnaweza mkashangaa mkasikia labda pia ni mmoja kati ya management. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu pia tuko kwenye upambanaji. Lakini pia kuna deals nyingi ambazo kuna project nyingi nafanya zipo Dodoma, ambao pia kuna project ya Kisitu Wine iko Dodoma. So naweza niko karibu na mtu anayefanya vizuri, mradi pia naona kwamba nimeangalia sasa, nimechunguza kwamba ni msanii gani ambaye pia naweza nikamweka kuwa balozi kwenye bidhaa zangu, kwenye nani, kwenye project zangu. Nimeona lazima nimtafute msanii ambaye ni namba moja kwa Tanzania ambaye ni Diamond Platinumz. Sasa siwezi kuwa karibu na wasanii wengine, lakini before pia nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa WCB kabla sijaa mimi hapa. So watu wengi au members wengi wa WCB wananijua kwa sababu nimeanza nao toka zamani, tuko nao toka enza nikamwambie, tuko wote, tuko na kina Rob, tuko wananijua, tupo nao. Kwa lakini baada ya hapo mimi nilikuwa busy na mambo ya business, kujitafuta, nimejipata. Kwa kama nimejipata, kwa hiyo niko na enjoy maisha.
Sasa umesema kwamba mwanamuziki Diamond Platinumz ndio mwanamuziki ambaye sasa hivi ni namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Diamond Platinumz kaishiwa kwenye muziki, hakuna anachokiimba, anachokiimba hakieleweki, mara si huo mjumba unakatika, huo mjumba si huo mnazi, unafanyaje? Sio anachukua anaweka wa. Kuna watu ambao wanazidi kumkosoa Diamond Platinumz wakiambatanisha na nyimbo zake kwamba nyimbo hazieleweki. Tuambie Kinasa Msukuma, upo karibu na Diamond Platinumz na wewe ni fans mkubwa mkubwa kabisa wa Diamond Platinumz. Ni kweli kwamba Diamond hajui kuimba kama inavyosemekana na watu mtandaoni humo?
Sio tu fans peke yake, mimi ni mwanafamilia kabisa wa WCB.
Na ukaribu na Uncle Shamte, na ukaribu na Mama Dangote, na ukaribu na Diamond, yani ni mwanafamilia. Ukiambiwa mwanafamilia wa karibu, Kinasa Msukuma huwezi kumkosa kwa sasa hivi. Diamond Platinumz ukisema anachoimba akieleweki ni uongo. Na hii sababu kwa sababu wanaoongea pia ni watu ambao hawajasoma. Tuangalie kina Wizkid, kina Burna Boy, kina Davido, vitu wanavyoviimba. Wanaimba English ambayo ni Nigeria English ambayo kidogo ni wanaitumia sana watu wa Nigeria. Sasa vitu wanavyoimba ndio hivi hivi ambavyo vinaimba pia Diamond. Unajua sasa hivi tunaangalia jinsi gani tunaweza tukapenya kimasoko zaidi kimataifa. Sasa uwezi, sio kwamba hatuwezi kuimba labda kuhusu mapenzi tukatunga nyimbo nzuri kama kamwambie tulitunga nyimbo kali kama ile ilienda na ina ujumbe. Tunaweza tukaimba nyimbo zinazohusu maisha, je utanipenda, nyimbo ambazo zina inspire watu kwamba kwa watu wazidi kupendana kama kwenye shida. Tumeimba nyimbo za watu kuwapambana kutafuta hela, tunaweza na tunaweza tena kwa asilimia kubwa sana. Lakini je, soko la kimataifa linataka hivyo? Hapana. Soko sasa hivi watu wanataka burudani. Sasa ili tupenye lazima tuangalie pia kwamba soko la kidunia linataka muziki wa aina gani. So Diamond sasa hivi yuko international. Na mwisho wa siku hata kama sio kwenye muziki, kwenye maisha hakuna kitu ambacho ni kipya. Vitu vyote vimeshafanyika. Tunachofanya sasa hivi ni innovation, tuna innovate vitu, tuna modify vitu. So anachofanya Diamond anaona kwamba lazima aige pia, kwa sababu lazima kuiga kupo. Hata hao wanaofanya wanaoenda kimataifa wameiga pia, kwa sababu vitu vyote vishafanyika. So soko inatuambia imbeni muziki ambao watu itawapa vibe, wataruka. Wewe unawaletea mapenzi. Sasa unaona uko sawa? Hapana. Tunawapa watu wa kidunia vitu wanavyotaka. Sasa mimi Diamond nampa big up kuendelea kupambana kimataifa zaidi. So anawapa vitu watu wanavyovitaka ambao ni watu wa kimataifa. Yuko sawa, kwa sababu shida yetu sisi ni kuupeleka mziki wa Tanzania international. Na wewe umeona Ubelgiji watu wanaimba Simba, wanaimba Kiswahili Ureno watu wameimba Kiswahili. Sasa siwezi kuanza kumlaumu mimi, yule ni mpambanaji mwenzangu, anapambana kivyake kama mwanamuziki, mimi napambana kama mfanyabiashara, lakini wote ni vijana. So mimi nampa big up, aendelee kufanya kitu anachotaka watu. Usilete kitu ambacho nakiona wewe eti kinafaa. Leta kitu ambacho watu wanakitaka, kwa sababu wanaosikiza muziki ni watu wengi, sio mtu mmoja. Inasikiza crowd of people wanataka kitu gani? Kwa hiyo unawapa watu wengi wanachokitaka, sio watu wachache. Wanaoongea ni wachache, sio wengi. Wengi ndio maana ukitaka kujua kwamba wanaotaka ni wengi, ndio unaangazia number of views YouTube, kwenye platform zingine duniani zinavyofanya nyimbo za Diamond Platinumz. Hata sasa hivi imetoka chart ambayo inaonyesha kwamba ni mwanamuziki kwa Afrika ni msanii gani mwenye follow, mwenye subscribers wengi. YouTube tumeona pale wa kwanza ni Diamond Platinumz, wanafuata vijana wa Simba pale, wanafuata Simba. Oh, ni furaha, mimi naona ya safi sana.
Sasa bana, ngoja kidogo bana nani. Kinasa, juzi nilikuwa na mdau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Ostaz Juma na Msoma. Nilipiga naye story nyingi sana. Anasema kwamba bwana, sasa hivi Diamond Platinumz hana upepo kabisa, ila anatembelea upepo kwa Zuchu. Ionekane kwamba yupo kwenye mahusiano na Zuchu, lakini ule ni upepo ambao Diamond anaufanya. Bwana, hivi kauli ya Ostaz Juma wewe ulionaje kwanza? Bila shaka uliona Instagram Ostaz Juma akizungumza mambo mengi, si Diamond Platinumz na hivi. Unadhani kwa nini Ostaz Juma anaamua kuzungumza kauli hizi?
Nisiseme uongo kwamba labda Ostaz Juma simjui, namjua. Ila ninachojua Ostaz kaishiwa. Hela zimeisha, yamebaki maneno, anahangaika, ana haha, ana pesa zimeisha, ana haha, anaangalia sehemu ya kupenya.
Ostaz Juma na Msoma.
Hela zimeisha Ostaz. Ostaz wa watu hela zimeisha na magonjwa yake hata sijui. Kwa hiyo ana matatizo hapa alipo, anatafuta sehemu ya kufia. Yaani hana jambo. Kiukweli mimi nachoona Zuchu ndo anafaidika kupitia Diamond Platinumz. Sio Diamond anafaidika kupitia Zuchu, hapana. Ila Zuchu anafaidika kupitia Diamond Platinumz. Sio kwamba eti Diamond apitie upepo wa Zuchu, ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kigumu. Diamond ni kitu kingine, ni Simba yule, umeshaambiwa ni Simba, anafanya vizuri, watu wanampenda, mataifa ya nje yanaelewa kwamba ukiuliza, unajua sometimes waandishi bora watu wengine ambao kidogo wana upungufu wa akili msomo wafanyie interview, kwa sababu watakuwa wanawapoteza na hapa vitu ambavyo havipo. Kwa sababu mtu kama Ustazi akianza kukwambia Diamond kaishiwa, ni vitu vya kinafiki.
Na unafiki kwenye kazi hautakiwi. Kama umepotea, nyota yako imekufa, kubali, then watu waangalie jinsi ya kukusaidia. Naona watu wenye akili timamu kama kina Chibaba wanaomba msamaha. Dulla Makabila aliropoka kaomba msamaha. Hii wenye akili, lakini wapumbavu wanataka waanze kushinda. Sasa Ostaz hela zimeisha, jina limeisha, anahangaika, tunasema wenye anatapatapa.
Kwa hiyo Ostaz Juma kaishiwa.
Ameishiwa, hana hela, hana kila kitu. Anatapatapa Ostaz. Ostaz ni, mimi siwezi kusema labda na beef na Ostaz, hapana. Ostaz ni mtu ambaye alifanya kazi na kina Sumali miaka hiyo. Kafanya BNC, PNC ya PNC ule jamaa mwenye mwanya ya PNC, Dogo Janja alifanya kazi, tumsifie kwa kipindi chake, lakini lazima tukubali kwenye maisha ya mziki, ya utafutaji, kwenye kila kitu tunaambiwa kwamba kuna upepo.
PNC.
Upepo wako ukija ukikata unaachia wengine, lakini unachoshauriwa unapokuja upepo wako utumie vizuri nafasi yako. Sasa kama uitumia vibaya, unataka uje urudi kwa pupa, haiwezekani. Ndio tunasema ndio bye bye. So ule upepo wako ulikuja, alifanya kazi vizuri. Tusimla, mimi siwezi kumisi, mimi nimenyoka kama ninavyokuambia. Ostaz alifanya kazi, lakini sasa
Wa ushift kuhamia upande wa pili.
Diamond Platinumz ni baba wa Harmonize. Harmonize ni mtoto. Mimi ninachoona ni kiko sahihi zaidi ni mtoto kutoka kwa baba kwenda kujitegemea na kujipanua. Hatuwezi kulazimisha eti Harmonize abaki, Rayvanny abaki, hapana. Watoto watoke wakatafute. Hiyo ni inaruhusiwa, na mimi nitamwambia hata ndugu yangu Diamond Platinumz, hawa watu wanaotoka kwa wema na wakafika huko wakaenda kufanya kazi bila kutafuta beef, bila kutengeneza upumbavu, hawasapoti kwa sababu ni hatua nzuri wanaoifanya na ni haki yao kutoka kwa baba kwenda kujitegemea. Mwisho wa siku mtoto ukikua nyumbani, watoto wakishakuwa nyumbani kwa wazazi wao wanashauriwa waende wakaoe, wajenge miji yao, waendelee kuishi wao kama wao na baba na baki kama baba. Lakini mtoto mpumbavu siku zote lazima tumkemee. Harmonize nilikuwa naona ni mtu ambaye kafanya kitu cha maana, ndio maana nilikuwa namsifia kwamba kutoka WCB na kwenda kutengeneza lebo yake, big step, na ni nzuri. Yani nzuri sana. Hata Diamond Platinumz alikuwa anajua hata kama anafanya kwa sababu hayuko peke yake, kuna management. Najua kwamba hawa wasanii tunawachukua, lakini kuna kipindi watakuwa watatamani wakue zaidi, wawe zaidi yangu. Ni kipindi ambacho pia inabidi tuwaruhusu wakajitegee. Hiyo hata yeye anajua toka zamani, ndio maana anaweka mikataba ili mradi hata kama akitoka apate hela nyingi. Lakini Harmonize kuanza kutengeneza competition na baba yake, mimi iliniuma na sioni kama ni sawa. Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Anakosea. Ni mwimbaji mzuri, anaimba vizuri sana Harmonize na nyimbo zake. Hata leo nilikuwa kwenye gari, nilikuwa nasikiza nyimbo za Harmonize. Anaimba vizuri, nimesikiza nyimbo zake. Ananivutia, nikisikiza nyimbo zake napata mzuka, anaimba. Lakini yeye bado na anaimba vizuri, lakini bado yuko yeye ni mtoto tu, hata kama aende wapi bado ni mtoto, bado baba yake atabaki kuwa juu. Baba yake anaimba vizuri, anaimba vizuri. Labda mwisho siku Diamond umri unazidi kwenda, ni mkubwa wa Harmonize, itafika kipindi atachoka, atakuwa legend, atapumzika. Ndio kipindi ambacho sasa Harmonize naye anaweza, kama asingeanza mambo haya ya kuanza competition, angetulia kipindi ambacho baba anastaafu, mtoto akasimama. Sasa nadhani baba ataimba milele. Yeah, kwa hiyo lakini anachokifanya sio sahihi. Sasa hivi siwezi kumsupport, anaenda nje ya maadili ya Tanzania au ya Waafrika.
Tumemwona pia Rayvanny naye pia amejitoa WCB. Je, ni uamuzi sahihi? Maana Baba Levo amezungumzia hilo swala, amedai kwamba wasanii wengi sana wanaokuwepo chini ya Diamond Platinumz kuna kipindi wanajiona kwamba hawawezi kuwa wakubwa kwa sababu Diamond yuko pale. Je, ni kweli hiki kitu kwamba wasanii hao wengine pale hawawezi kuwa wakubwa kwa sababu Diamond yuko pale?
Sio tu wasanii, hata kwenye maisha ya kawaida. Ukitaka na wewe mwanaume ukishabalehe, ukitaka kukoroma, utoke kwa baba yako ukakorome nje. Hata maisha ya kawaida. Kwa hiyo Rayvanny kafanya vitu vikubwa, akapata matuzo makubwa, ni msanii mzuri na mpaka sasa hivi namkubali na mimi ni shabiki yake kwa sababu ametoka kwa wema. Namkubali, kafanya kazi nzuri, kapata tuzo kubwa na anamheshimu baba yake. Mimi lazima nimsupport Rayvanny, anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa maamuzi yake ni sahihi. Sasa hivi kashakuwa ana tayari, huyo tunamuita kwamba ni chui, anaweza na yeye akawika mbugani. Kwa ana uwezo wa kwenda kuchukua maisha yake akaanzisha. Ndio maana unaona kuna NLM, Next Level Music iko pale, ni yake.
Kwa hiyo inabidi atoke WCB aende akajitegemee afanye kazi, lakini mwisho wa siku namshauri msanii ambaye nampenda Rayvanny, Mungu amsaidie asije siku akajisahau akasahau alipotoka akaanza pia naye kutoa kashfa. Unajua haya mambo ya kujikweza ni kama shetani anaweza akakupitia. Kwa hiyo huyu ni shetani, inabidi tumkemee. Tunamkemea kwa nguvu ya Mungu, lazima tumkemee. Kwa hiyo Rayvanny namwombea Mungu sana apate roho ambayo ni nzuri, roho ya kimungu, asijikweze akaanza kusema yeye ndo kila kitu, asahau kama ametoka kwa Diamond. Namwombea sana kwa Mungu, Rayvanny ni msanii mzuri, Mungu ambariki, na jambo alilofanya la kutoka kutengeneza nanu lebo yake ni nzuri, kwa sababu wasanii Tanzania wako wengi sana, vijana wanao wenye vipaji wako wengi sana. Tukisema tuwategemee WCB peke yake ni uongo. Lazima kuwe kuna main labels, kuna various tofauti tofauti za labels ziko Tanzania, si ili mradi kila msanii achague sasa kama ataenda na NLM, kama ataenda WCB, kama ataenda wapi, kama ataenda Kings Music, yeye sasa kuwe kuna room kubwa ya watu kuchagua sehemu ya kwenda. Yeah.
Sasa bwana, tunashukuru sana Bwana Kinasa Msukuma.
Na labda tu nikuibie siri, maana nikisema nisiseme mnaweza mkasema Kinasa ametubania. Hapa ina meneja wangu wawili, kuna Hamisi Mbaba ambaye ndio meneja mkuu, lakini kuna msaidizi anaitwa Dickson Mlumi, ni meneja wangu msaidizi. Mimi namuomba Hamisi, Hamisi njoo.